Tanzania na dunia kwa ujumla imetakiwa kuchukua tahadhari kufuatia kuendelea kuwepo kwa wahalifu wa mtandao ambao sasa wametangaza kuelekeza nguvu zao katika mashindano ya Olympic huko Rio de Janeiro, Brazil. Tayari wanausalama wa mtandao wametoa tahadhari kwa wapenzi wa mashindano hayo, ikielezwa kuwa maeneo yanayotegemewa zaidi ni pamoja na manunuzi ya tiketi kupitia mtandao, miamala ya kibenki kupitia mtandao pamoja na huduma za bure za internet. Na tahadhari hiyo imetolewa na Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya dijitali, wakati akizungumza na kipindi hiki cha Nipashe.
Actually sasa hivi kilichotokea ni kwamba wahalifu wameanza walionyesha kitu tunasema kwamba wanatamba kwenye mitandao kwamba wameelekeza nguvu zao kwenye mashindano ya Olympics. Na kubwa kwenye hilo tukaona kwamba tu raise tu awareness kwanza, kuhakikisha kwamba watu wanatambua kwamba hilo shambulio linategemewa na ni nini ambacho wanaweza kufanya ili kubaki salama. Na maeneo ambayo tumeainisha yanayotegemewa kuweza kuathiriwa ni pamoja na wale wanaotumia credit card ili kufanya miamala, alafu maeneo ya wifi zinazotolewa bure hotspot, alafu vile vile kwa wale ambao wananunua ticket kwenye mitandao na pengine tulipoona kwamba panaweza pakawa na athari ni kwenye kupitia hizi social media, kama kutakuwa kuna vitu ambavyo wana taarifa zile za michezo ya Olympic ambayo inaonekana kwamba labda zitakuwa zinasambazwa na mtu akaona kwamba inaonekana hii taarifa labda ni too good to be true, basi ni alert nyingine. Lakini kitu ambacho naweza kuzungumzia kwenye hili ni kwamba hili si swala kwamba ni geni sana. Tunakumbuka kwenye FIFA World Cup ya iliyopita, matukio kama haya yalikuwepo, na kimsingi ni kwamba tunachoweza kujifunza ni kwamba matukio makubwa yanapotokea ambapo yanakusanya watu wengi na linakuwa linagusa dunia, basi wahalifu nao wanatumia upenyo huo, wahalifu mtandao wanatumia upenyo huo kuweza kuleta athari, kwa sababu wanajua kwa vyovyote vile kuna watu wengi ambao watakuwa victim. Na kitu ambacho naweza kuwahusisha ama kuwahusia hususan Watanzania ambao wanasikiliza ni kwamba umakini unahitajika zaidi, kwa sababu uhalifu mtandao ulikuwepo, umekuwepo na unaendelea kukua kwa kasi ya tofauti sana, na wahalifu wameendelea kuwa wanatumia mbinu ambazo sayansi zaidi. Basi kwa hiyo lazima watu wawe wamekaa, wanasema wanakaa chonjo kujua kwamba hii hali namna gani ambavyo unaweza ukajitoa ama ukajiweka wewe binafsi salama.
Ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi.